Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Maandalizi yako vizuri, tunafuata maelekezo ya walimu na inshallah tarehe 17 tunaomba Watanzania waendelee kutuombea dua, tutapambana dhidi ya Morocco ili tupate ushindi.
Nafikiri kila Mtanzania, kila mchezaji anaamini kupitia michezo ambayo inakuja tutafanya vizuri. Una kitu gani cha kuweza kuambia Watanzania kuelekea mchezo wa kwanza wa tarehe 17 dhidi ya Morocco?
Watanzania nawaomba wazidi kutuombea dua kwa sababu dua zao tupo ugenini, kwa hiyo tutaendelea kupush na kufanya vizuri zaidi katika mchezo wa Morocco.
Kumekuwa na maneno mengi sana yanatoka kwenye timu mbalimbali ambazo zipo kwenye grupu letu wakituita sisi ni underdog. Kwa akili yako na kwa maandalizi ambayo tumejiandaa sisi kama timu, wewe una kitu gani cha kuambia Watanzania ambao wanatuona sisi ni underdog, hatuendi kufanya vizuri na timu ambazo tupo nazo kwenye grupu moja, una kitu gani cha kuambia kuhusu kwenye grupu letu?
Mashindano haya hayana underdog mpaka umefika katika AFCON, mashindano makubwa Afrika. Kwa hiyo hakuna timu ndogo, sote wakubwa. Kwa hiyo tumekutana wakubwa, kwa hiyo tutapambana kikubwa.
Okay, neno moja kwa Watanzania.
Tuombeni dua, tutapambana inshallah.
Tukutane tarehe 17 dhidi ya Morocco, inshallah tutapata matokeo ya ushindi. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni furaha, nafikiri kila mmoja ni mzima. Lakini kufuatia mchezo ambao unakuja mbele yetu, nafikiri kila mmoja akajipanga na yuko sahihi na kiakili na kimwili pia. Mazoezi yako vizuri, mazoezi yanaendelea vizuri, kila mchezaji anaendelea kujituma na kupambana, na kila mchezaji anahitaji nafasi ya kuweza kupata nafasi katika kikosi cha kwanza ili aweze kufanya vizuri katika mashindano, kwa sababu nafikiri ni platform kubwa ukiacha ushindani wa kupata nafasi ya kwenda kwenye hatua ya robo finali. Nafikiri ni platform na kujitengenezea nafasi ya kupata nafasi nyingine katika vilabu vikubwa duniani.
Kubwa sana, tunafuata ambacho mwalimu anataka, nafikiri tutafanikiwa ambacho tumekifuata. Mechi ni ngumu, tunakumbuka mechi ya mwisho tufunga kwenye kufuzu kombe la dunia. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mwalimu aliviona na ametuonyesha, ametuelekeza. Kwa hiyo nafikiri ni kikubwa ni kufuata kile ambacho mwalimu anataka na pia tunaweza tukafanikiwa kushinda.